Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mbeya, tuende kwenye jambo serious kidogo. Tulipatwa bwana na msiba. Hatujakutana tu bwana, ulikuwa busy sana. Ndugu yetu MC Pilipili alitutoka.
Ametangulia mbele za haki.
Mambo yalikuwa ni mengi sana, ilikuwa ni ghafla sana. Lakini yapo mengi ambayo yamezungumzwa kwenye mitandao na nini. Kwanza tuanzie kwenye mke ambaye amemwacha, pengine ukiwa kama dada unamfahamu aliyekuwa ambaye ni mke wake, japo alikuwa na migogoro ndo hivyo, lakini unamfahamu. Kuna namna anahitaji faraja kwenye kipindi hiki, kwa sababu ulimwenguni tena unajua tena mitandao yanazungumzwa mengi.
Faraja kwa kipindi hiki.
Neno la Maimartha wa Jesse kwa wale ambao wamekuwa wakimhukumu au kumzungumzia kwa utofauti kupitia hiki kifo.
Hey, MC Pilipili, kaka Emmanuel, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi.
Amina.
Hilo la kwanza, lakini la pili, familia wasanii wenzake wasimsahau, waendelee kufuatilia walau wajue nini ambacho kimefanyika mpaka
Yes. Cute man.
Kiukweli watu maarufu wenzake na marehemu MC Pilipili, jamani wasimsahau. Tujue kwamba alifariki, kifo chake kilikuwa cha utata. Polisi wakasema bado wanaendelea na uchunguzi, wanatakiwa kufuatilia. Though wao pamoja na mimi tutakiwa tusaidie, tuisaidie familia, tufuatilie, tujue nini tatizo jamani. Mengi yanazungumzwa. Tatizo ni nini? Na mwisho wa siku najua lazima tuwaulize jeshi la polisi wamefikia wapi.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, Cute Mena anahitaji kweli kabisa kupumzika. Wale ndugu wa karibu, marafiki wa MC Pilipili, jamani kwenda kumjulia hali si vibaya.
Kweli.
Sio vibaya kabisa kabisa, ndio.
Ni kweli. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini mama, nataka nikuambie kitu kimoja. Wasanii wengi sikuwaona kujitokeza kwenye msiba, imekuwaje?
Mimi nadhani waliofika walitosha. Wajua yule alikuwa based kwenye UMC, alikuwa based pia kwenye uchekeshaji, tukaona kina Koi Mzungu pale, kina Mpoki, Masanja, Joti, nadhani ilitosha.
Yeah. Kerebia, simama nani?
Kwa maana hii inakuwa kama imecategorized wa mziki wa mziki, wa comedy comedy, wa YouTube wa YouTube, yani iko hivyo.
Tunaweza tukasema hivyo, lakini pia wacha tuendelee kula mtori. Nyama naambiwa ziko chini. Nyama ziko chini.
Sawa, pengine hawa muziki tusiwaingize sana kwa sababu inawezekana labda uhusiano wao na labda na marehemu au vipi haukuwa sana na ukaribu huo. Lakini watu wanasema hata ex kashindwa.
Hata mimi nashangaa.
Dada yetu Nandy kashindwa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Inasikitisha sana kuona ex wako, yani hata 40 haijapita anaandaa kibao kata.
Sio 40 siku 10.
Inasikitisha sana.
Tatu tu hajaisha.
Kitendo alichokifanya Nandy, kitendo alichokifanya Nandy sio kitendo kizuri. Kwa hulka zetu sisi wa Tanzania sio kitendo kizuri, kwa sababu haiwezekani MC Pilipili hata siku tatu hajapitisha tayari Nandy ana kibao kata,
Wa Tanzania, wa Afrika kwa ujumla.
Mtu ambaye alikuwa naye na mahusiano naye.
tena ni ex wake.
Lakini mama, shughuli ya Nandy ilipangwa muda.
Atusamee Nandy, sasa hivi ni mke wa mtu. Sawa, atusamee, shughuli zinasogezwa mbele. Haya basi, ndio ukachague siku ya birthday ya Zuchu, ndio ufanye kibao kata.
Hata mambo kumbe ni mazito.
Wewe mume wako kipenzi chako hana hata mwezi ametoka kuunguliwa duka na kina Makombolelo, wewe hata roho haikuumi?
Labda alikuwa ajui.
Jamani, mimi naongea kiroho safi. Hawa ndio wadogo zangu mimi. Jamani, tuwe tuna alibugi, tuwe tunajihesabu, tunaangalia njia zetu, tunaangalia wanaotuzunguka, nini kimewakuta, nini kimetokea.
Kwa ujumla Nandy alibugi kwenye
Basi yote sahau. Billnass katoka kuunguliwa duka mpaka Instagram katoka. Wewe una nguvu gani ya kufanya kibao kata? Basi haya ndio maamuzi yake, tunamuacha.
Mama, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Lakini sisi Waswahili lazima tuongee. Sio vizuri.
Sawa, lakini alipanga shughuli muda.
Shughuli imepangwa ina mwezi ile imepita.
Wangesogeza mbele, mbona sisi watu wenyewe tupo. Wavaa vijora wenyewe vya vibao kata tupo. Wacheza vibao kata mbona tupo, wangesogeza mbele tu.
Badala ya Jumatano ungefanya Jumamosi, ratiba zingeendelea.
Sasa wewe unafanya shughuli, mume wako wa ndani mnaojifunika shuka moja, Makombolelo amemchomea duka lake. Kafanya kujitoa kabisa Billnass. Wewe una raha gani? Haya mambo ya kutazamwa.
Labda mumewe mwenyewe alimruhusu.
Haya basi ndio ukafanya kwenye birthday ya Zuchu. Siku ya birthday ya Zuchu ndio wewe shughuli yako.
Kibao gani?
Hapo.
Mengine mumpunguzie Zuchu jamani.
Lakini si wana ukaribu na Zuchu na urafiki, ila nimeshangaa.
Mengine mumpunguzie Zuchu wa watu.
Subiri kwanza mama. Unajua kuna kitu ambacho mimi nimejiuliza sana. Siku ya kibao kata cha Zuchu hakukuwa na wasanii, kulikuwa kuna watu tu wa kawaida. Tukija kwenye kibao kata cha Nandy, asilimia kubwa ni wasanii wengi kuliko watu wa kawaida. Inakuwaje hii?
Kiukweli tukiacha yote hayo, Nandy aliweza.
Ila kucheza hajui kama mimi.
Alilichukua jiji akaliweka wa.
Mkononi mwake.
Nandy aliweza. Tatizo lake lilikuwa hilo tu.
Kucheza tu hajui. Kucheza tu kama mimi.
Hata kucheza anajua kidogo, anajua jamani. Anajua wana mtoto yule na mumewe, anajua kucheza.
Sawa
Imekuwaje hii? Imekuwaje? Huku mastaa, huku watu wa kawaida. Kuna namna kama Zuchu kajitenga hivi na mastaa wenzie.
Hajajitenga. Upande wa Zuchu ni kwamba labda angetakiwa aje Ludiva, angetakiwa aje Wema. Unajua Wema alikuwa anaenda hadi pati za Wasafi.
Yes, I know.
Angetakiwa kwenda labda nani, sijui nani, lakini wote hao ukiwaangalia washakuwa ma girlfriends wanasibu. Sasa watakujaje kwenye shughuli za Zuchu? Hata Zuchu mwenyewe anakataa. Ndio maana mwisho wa siku wahudhuriaji wa Zuchu wanakuwa ni vibinti binti tu vienzie, anaviitaita huko vya huko huko mtaani hivyo.
Kirafiki. Hatari sana.
Ndio. Kwa hiyo maex wa Diamond Platnumz hawawezi kwenda kuhudhuria shughuli ya Zuchu. Ndio maana unaona shughuli za Zuchu zinapwaya na zitapwaya, zitapwaya, zitapwaya tena.
Bwana.
Lakini Nandy aliweza.
Aliweza. Na kitu ambacho mimi nilikipenda kwa Nandy, alimchukua Kajala, akamchukua Wema Sepetu.
Subiri. Sasa sikiliza. Kajala alikuwa nasibu, Wema alikuwa nasibu, Divana alikuwa nasibu, Fatuma Kitasa alikuwa nasibu, Mariam Uswazi
Sema nasibu. Mariam Swazi
Alikuwa
alikuwa nasibu,
alikuwa
wanasibu.
mwingine
Allahu Akbar
Alikuwa
alikuwa nasibu,
walikuwa.
wanasibu.
mwingine alikuwa nasibu.
Alikuwa wanasibu.
Nani Lita alikuwa nasibu na wote walikuwepo.
Mnisamee jamani, mi dada alikuwa nasibu. Mnisamee jamani, mi dada yenu sina ubaya, nawakumbusha tu
Hatari.
Lakini nilipenda ile huku ana Wema, huku ana Kajala. Kuna namna fulani hivi
hivi.
Lakini kuna namna kama alikuwa anataka kuwakutanisha.
Ila mi nawapenda, wana roho nzuri wale. We Nandy, hey, Nandy unamchezea. Nandy alimleta Rita pale ili asutwe na kupigwa na Faima.
Wewe usiniambie.
Ah, shakwambia. Chupu chupu.
Kwa kumbe.
Chupu chupu.
Sasa bwana Rita naye mtu.
Na nusu.
Mara huku sasa hivi nasikia Rita na Whozu dam dam.
Ila Ozo mwezi ule binti, Ozo Mchaga mwenzangu. Acha na hayo mambo. Nenda Kiboroloni, chagua chuma moja matata njoo nayo hapa.
Nirudi nayo.
Amwezi Wema.
Amwezi Rita.
Amwezi Rita. Hata Wema mwenyewe amwezi. Hivi unasikia Wema anatema mate kwenye vikopo, sijui vya nani, mimi sijui, sitaki. Jamani nawashukuru sana.
Hatari. Sawa dama bwana, tumezungumza mengi.
Ndio.
Neno moja. Mambo yamekuwa mazuri.
Neno moja. Na jamani vipo vinapatikana ofisini kwetu. Ukishona vizuri ukapendeza hiki unapata bure.
Okay.
Wakaribie, karibieni
Hatari.
Ni msimu wa sikukuu, kwa ofa yetu ndio hiyo.
sana. Msimu wa sikukuu, Merry Christmas and prosperous New Year. Wapendwa wangu, ya unaangalia Karima Story TV, unaangalia Kevin Charles TV, unaangalia Kevin Charles Media, unaangalia Mbengo TV, unaangalia My TV.
Ombea tu hapa.
Hapa umbea mambo kwa ushahidi.
Na kwa ushahidi. Sawa bwana. Zungumza na wateja wako msimu huu wa sikukuu, ofa zetu. Ushasema kipochi, ukija ukishona unapata na kipochi chako bure. Je, kuna mapunguzo ya bei na nini?
Ndio, kuelekea sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya, jamani wateja wetu karibuni sana mshone nguo ya maharusi, karibuni, watu wa kawaida karibuni, punguzo lipo. Punguzo letu sisi linakwenda mpaka Februari 2. Ya karibuni sana, tuna mafundi wa kisasa, wapambaji wa ukweli, yani mkaribie. Tunazingatia sana ubora.
Sawa.